Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mi kipekee niko mbele yenu namshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo amenitendea. Ananitendea mengi kila siku, kila kukicha, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kama vile mambo yanabadilika kwa viwango, yani yanaenda kwa kasi sana. Tena hasa kuanzia pale tulipoamua kubatizwa kwa jina la Yesu. Kuna baadhi ya tabia ambazo nilikuwa nazo, naona Mungu ananisaidia zinaondoka kabisa. Mi kama mimi nilikuwa siwezi kabisa kukaa bila kusikiliza muziki huu wa dunia huu. Yaani nilikuwa nazijua, yani nilikuwa nataja kwanza, nilikuwa na sijui wasanii wote nilikuwa nawajua. Akitokea tu anaimba, mimi nauimba mwanzo mpaka mwisho. Na ni kitu ambacho nilikuwa nasema kabisa sijui kama nitakuja kuacha. Na kwenye makanisa nilikuwepo, nipo. Ila nikitoka hapo niko pale pale. Nikitoka tu kanisani niko pale pale. Mziki nitauimba kama kawaida. Na ilikuwa baadhi ya tabia za kidunia nilikuwa nazo sana sana. Alafu nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida. Lakini kubatizwa nishabatizwa sana, nishabatizwa mpaka Sabato kwenye maji mengi hivyo hivyo. Nishabatizwa ubatizo wa mtoto mdogo huu ambao kuna mtu mzima na kusimamia kama mdhamini, lakini hii kitu haijawahi kunitoka. Yaani mziki nilikuwa napenda mno, naimba sana hiki kitu. Lakini kuanzia tulivyobatizwa, yaani kwanza sasa hivi mtu akiwa anasikiliza mziki na muangalia, anasema hivi anajisikiaje? Wakati ndo mimi nimetoka huko. Mungu amenisaidia, amenitoa huko. Nashukuru sana Mungu kwa sababu sasa hivi nasikiliza kitu ambacho najua kinaniweka kwenye uwepo wa Mungu. Na hata kama nikisikia kuna namna naweza nikajizuia ili niepukane na hicho kitu. Mungu amenisaidia na amenivusha katika hilo, hasa pale tu tulivyoamua kubatizwa kwa jina la Yesu. Kuna baadhi ya tabia ambazo naona kabisa nimezizika chini. Mungu anaendelea kunipa viwango vingine. Na kingine huko nyuma, kabla hatujaanza huduma hii, kabla hapa haijaanza hii huduma, yani nilikuwa ni mtu fulani ambaye kila siku mimi nalalamika tu maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Yaani hali ngumu kila siku. Yaani wewe kwako ni hali ngumu tu, kila siku hali ngumu. Mpaka kuna saa unasema, "Hi, hivi Mungu kweli ananionaga hata mimi kweli?" Yaani unajihisi kama vile uko tofauti na watu wengine. Inaweza ikafika siku asubuhi hujui unaanza vipi, mchana inakuaje, jioni inakuaje. Yaani wewe hujui, unawaza tu utakula vipi, utavaa vipi, kila kitu ilikuwa ni ngumu kiukweli. Na bado hapo hapo amani ilikuwa hamna. Lakini sasa hivi mimi sijawahi kufikiria kuhusu njaa. Sijawahi hata kama asubuhi ikiamka sina chochote, sijawahi kuwaza kama nitakula nini, maana najua maadamu Bwana yupo, nakula na naingia kulala. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Haijafika siku sasa hivi kuanzia tu hii huduma imefunguliwa na kuanzia tulivyoamua kumtafuta Mungu ambaye wa kweli, yule ambaye tumekuja kufunuliwa kwa sasa hivi. Maana mara ya kwanza tulikuwa hatujui, tulikuwa tu tunamsikia Mungu kwa kutajwa kwa historia hivyo hivyo, lakini matokeo tulikuwa hatuoni. Ila sasa hivi naona matokeo makubwa sana. Yaani nina imani kubwa sana, hata kama nikiamka sina hata 100, siwezi kufikiria kama nitakula nini, nitafanya nini, ila najua Bwana kwa wakati wake, kwa mahesabu yake analeta, nakula na nalala. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Mungu awabariki. Dada yangu, Mungu akubariki sana kwa neema hiyo. Bila shaka yote Yesu kuna kitu atafanya. Naona malaika amefika pale kwenu. Kuna mahesabu mengine. Amina, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa uzima anaonijalia na familia yangu. Ninamtukuza sana Mungu. Siku ya Jumanne ninamtukuza Mungu siku ya Jumanne. Baba alinitamkia kitu hapa kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho utakuwa unaona na kitakuja. Utakuwa unaona kibaya na kizuri. Ninamshukuru Mungu siku ya Jumatano niko pale nyumbani siku ya jioni, lakini niko pale nyumbani kuanzia asubuhi. Yaani kuna roho tu inaniambia kwamba utapokea, kuna mzigo utaupokea, kuna mzigo utaupokea. Nikawa yani inanihamasisha kwamba naletewa kitu, lakini ni kitu kizuri. Ninaona kabisa hivi kila nikishika hiki, nikishika hivi, lakini ile yani naiona kabisa hiyo zawadi kwamba inakuja. Jua alijazama. Mida kama hii Nikashangaa mwenzenu jamani, mgeni anagonga. Alivyokuja nikaletewa ndoo ya mahindi. Kwa kweli nilimshukuru Mungu, maana kumbuka kwamba hapo Jumanne hiyo baba alishanitamkia hapo kwamba sasa hivi utakuwa unaona kitu na kitu hicho kitakuwa kibaya, Mungu atakuepusha, na kitu kizuri utakipokea. Kwa kweli nilimshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana.
Tunamtukuza wote Bwana Yesu. Niliwaambia mimi ni ndugu yako katika ufalme. Baba yetu ni Yesu. Sasa tunamshukuru Mungu kama alisema. Sasa hayo ni macho ya rohoni dada, umezipata eh? Na hiyo sauti ni yule Mungu mkuu Yesu, mfunuzi wa mambo. Kwa hiyo atafunua hata kama hakijatokea mbele yako. Kiko mbali, utasikia Mungu akisema na wewe. Umenipata vizuri? Yes, bila shaka yote. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu kwamba amesema na ametimiza. Na hicho ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Bila shaka yote utaona makubwa yakitokea mbele yako. Kuna wakati mpaka watoto wako wenyewe hawataweza kukudanganya. Wakisema uongo utasikia ndani anakuambia muongo huyo. Kakudanganya hapa. Kuna mahali alikuwa huyo. Umenipata vizuri ya? Bila shaka itakuja hiyo. Yes. Bwana Yesu, pokea heshima mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako. Mungu mashuhuri, Mungu mwenye neema, Mungu mtakatifu, pokea heshima kwa jina lako takatifu, jina la Mwana mfalme, jina la Yesu. Basi tuingie kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu amenipa nafasi tena leo kuwepo mahali hapa. Nashukuru pia kwa uwepo wenu. Barikiwe sana. Niko mbele zenu nikimshuhudia Mungu na kumwambia asante kwa sababu kama wiki moja na nusu iliyopita nyuma nilikuwa nikijisikia vibaya sana. Nafikiri kuna ambao waliniona. Yaani nilikuwa najisikia vibaya hata sielewi. Lakini ilipofika saa ya unabii maombezi nilitamkiwa neno. Namshukuru Mungu ile hali imeondoka, sasa ni mzima kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kibali nafasi niliyopata mbele yenu. Najua sio kwa sababu mimi ni mtu fulani, lakini kwa neema ya Mungu tu niko mzima. Ila ninachomshuhudia Mungu, namshuhudia Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo yanafanyika hii sehemu hapa. Kingine namshuhudia Mungu kwa sababu ya nafasi ambazo zinaendelea kujitokeza mahali hapa. Unajua tumeenda makanisa mengi sana. Yaani nikifikiria kuanzia nimeanza kujitambua mpaka sasa hivi nimesali makanisa mengi sana. Lakini kuna ubaguzi fulani uwaga unakuwepo. Sijui kama nyewe mmeona. Yaani uwaga kuna watu fulani hivi wanapewa pewa nafasi. Ni kama sasa hivi tusawa na tuseme vile ambavyo kuna makanisa mengine labda tuseme sijui kuna VIP, sijui kuna wakina nani. Yaani hata sadaka zinabaguliwa. Kuna watu wanaotoa kwanza alafu ndo wale watu wenye 1000 1000 500 500 ndo wanafanyaje? Wanafuata. Hicho kitu nimekiona sehemu nyingi sana. Au labda wanatangulia wale watu wenye suti zao zile, lakini watu mliovaa kawaida kawaida mnashushwa sana chini. Lakini mahali hapa nimemwona Mungu akifanya vitu vya ajabu sana. Yaani haijalishi, yaani vile vile ulivyo Mungu anakuthaminisha jinsi ulivyo na kile chochote cha kwako ulichokuwa nacho Mungu anakuthaminisha vile ulivyo, na tunapewa thamani, yani kitu ambacho mi kikawaida ni kwanza sijawahi kufikiria wala kwa mahali ambapo nipo sasa hivi. Inawezekana wewe ukiniangalia unaniona mi kawaida, lakini mimi najiona kwa kiwango kingine tena kikubwa sana. Yaani najiona niko mbali sana pakubwa mno, kiasi ambacho huko nyuma sikuwa hivyo wala sijawahi kufikiriaga hiyo thamani. Huko nyuma nishakata tamaa sana. Kwanza nilikuwa nasema hivi hata mimi nipogo duniani. Kwa nini nipo tu kwa sababu nipo, lakini hiyo thamani ambayo naiona sasa hivi, yani hata mtu akija kuniambia nini sasa hivi siwezi kumuelewa kwa sababu najiona mtu wa juu sana. Yaani najiona mtu mmoja mkubwa sana ambaye nimethaminishwa na Mungu kwa muda mfupi sana. Na hiyo Imetokea mahali hapa, haijapita hata mwaka. Sidhani hata kama miezi 6 imepita, ni kuanzia tu baada ya huduma ilipofunguliwa, na kuna vitu vingi sana nimefunguliwa na mimi kwa kweli. Kwa hiyo namshuhudia sana Mungu kwa ajili ya hilo. Vijana ambao wamekuja tu juzi na wenyewe wamepata nafasi kama mnavyoona. Sio rahisi uende eti sehemu kirahisi tu kapewa uhubiri eti. Haupewi, yani mwingine anajua kabisa unajua kuhubiri vizuri lakini haupewi hiyo nafasi, hicho kibali hupewi. Kwanza hata kusogelea ile sehemu yenyewe hupewi, uambiwe hata upande hapo. Lakini kadri unapozidi kumtumikia Mungu kwa moyo, kadri Mungu anavyojifunua na maelekezo ambayo mtumishi anapewa, unaona kadri siku zinavyoenda, unaona mtumishi Lema amepanda pale, mtumishi Gaspar na yeye amepanda pale, baadhi ya wengine wamepanda pale. Ni neema eti. Sio kwa sababu wao wana kitu fulani, wamepanda pale na wenyewe walimnyenyekea Mungu, walimwabudu Mungu kwa yale ambayo yana, sio kwamba wanatenda mema sana, lakini kuna kile kiwango ambacho Mungu anatutaka huku ndani ya mioyo yetu tuwe. Lakini sisi wanadamu tumekuwa ni wagumu sana. Mbele za Mungu kunahitaji unyenyekevu, lakini bila neema ya Mungu hatutaweza. Ukimwambia Mungu akusaidie, mi naamini atakusaidia. Mi hata sikuaga hivi. Baadhi ya tabia zimeanza kuondoka. Maana hata hizo tabia ambazo sasa hivi ninazo naweza nikasema hata huko nyuma sikuwa nazo. Sasa hivi nimekuwa mtu wa tofauti. Angalau naona Mungu ananibadilisha kila siku, kila kukicha Mungu ananibadilisha, Mungu ananigeuza. Mungu ananibadilisha. Kwa hiyo tushukuru kwa ile neema, yani kile kibali ambacho tunakipata hapa mahali hapa. Tushukuru sana. Hapo ndo nimekuja kugundua kwamba hapa kuna Mungu wa kweli, sio yule Mungu ambaye tulikuwa tumezoea kuhadithiwa na kusimuliwa. Na kiona kibali kikubwa sana ambacho tunapewa. Yaani tunapewa thamani kubwa ambayo mimi mwenyewe sasa hivi hata ukiniambia kitu chochote hata siwezi kukuelewa. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Naomba hiyo neema iendelee, sio kwamba si ni wema sana, lakini ni kwa neema tu ambayo Mungu ameamua kutupatia.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amini ya Wakristo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo kama mnavyojua tunaenda redioni. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli hapa ndo nimekuja kuamini kina Tomaso ni kama sisi. Unajua kwa sababu gani? Mimi Jumamosi ijayo ile iliyopita nilivyotoka pale redioni nikasikia sauti inaniambiaje? Jumamosi ijayo ni wewe. Akasema sio mimi bana. Mimi kwa maana siamini, nikasema sio mimi bana. Niache. Nimekuja kushangaa leo nimekaa pale, naambiwa leo nitatoa utangulizi. Nilisikia sauti kabisa lakini sikuamini. Lakini hapa sauti inaniambia nenda kanishuhudie kwa maana ulinisikia. Kwa kweli nilikuwa Tomaso ila sasa hivi mimi sio Tomaso tena. Haleluya. Kwa kipekee napenda kumshukuru Mungu sana. Na ushuhuda wangu mwingine, nilikuwa naumwa hizi siku. Tangu ile mali kamilike nikawa nimeumwa. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi ni mzima, naendelea vizuri sana. Namshukuru Mungu sana.
Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya neema. Unajua Mungu fundi sana. Nimekuwa hapa wakati tunaimba hii. Kaona ameletwa mbele yangu. Unajua Yesu huko yeye akitaka kufunua baadhi ya vitu. Yaani akaja huyu kijana, yani nikawa nimemvaa. Yuko ndani yangu. Yaani mimi ndio yeye, namuona anahubiri. Baadaye nikaletewa picha nyingine analetwa mbele. Nikamwambia Mungu, niambia huyu mtangulizi leo. Kwani uliniambia? Yule aliyesema na wewe kule redioni ndio mwamba mashuhuri amesema na wewe hapa. Sema hapa ametumia tu umbile. Yes. Mwamba mashuhuri. Sasa mimi na yeye hatujazungumza. Na wala mimi natoka kule sijui. Mimi najua mtangulizi ataendelea nani? Ndugu Gaspar. Iko hapa Bwana ananiambia huyo akasimama alete utangulizi. Na anataka kumtumia leo. Pasipo shaka yoyote. Yes. Mwamba mashuhuri, yes. Mungu wa zama zote. Unajua ukitembea na Yesu, ndio watu watakudanganya si wako watatu. Sisi tunamjua.
Yaani tunaishi naye, tunaye. Yaani yupo. Toka mwilini ingia roho, utamuona mwamba mashuhuri mmoja tu. Lakini unamtafuta tu, umekaa darasani unasoma. Unasoma Luka Mtakatifu kwa akili zako za anguko. Mungu umekuwa umehadisiwa, hujawahi kumuona hata mara moja. Hiyo bila shaka utakuwa umepotea. Bila shaka umepotea. Sawa, wokovu ni rohoni. Unadhibitika kwa njia ya ufunuo. Sawa eh? Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya mambo haya. Tunamshukuru pia Bwana Yesu kwa ajili ya shuhuda zingine. Dada yangu pale Mama Mao, naona hatua nyingine ya kimaisha. Naona kitu kingine kabisa kitatokea. Yes, kuna Yesu atawainua watu watatoka kila kona kwa ajili ya kusapoti mradi wako. Sawa eh? Yeah, bila shaka hii itatimia. Naona umekuja tena mbele unatoa ushuhuda. Na imerekodiwa hapa, mtaielewa, mtaiona wakati na jambo hili linatimia. Sawa eh? Yes, bila shaka yote. Bila shaka yote. Tafuta tenzi ya rohoni, anza kufanya mazoezi ya nyimbo za tenzi ya rohoni. Kuna kitu Yesu anataka kufanya kwako. Barikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu tena hapa. Mungu ameondoa yale. Maana alikuwa anasumbua nyumbani sana. Yeah, alikuwa anasumbua sana. Nikamwambia Mungu Yesu usiondoe tu. Bwana Mungu mashauri akaondoa Yesu. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu. Bwana anaweza kusema na anaweza kuthibitisha. Bwana Yesu, pokea heshima Mfalme. Asante Baba kwa jina lako takatifu, amina. Basi tuingie kwenye eneo lingine la, kama kuna mgeni hebu tumpe ruhusa aje asimame tu hapo alipo atusalimie. Mgeni yeyote yule asimama tu hapo na tupungia mkono. Barikiwe sana. Naitwa ndugu nani? Amina mamangu, barikiwe na Yesu. Peni maiki mama aongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Goodness Munyuo kutoka kijiji cha Bendera Isuki, kitongoji cha Kama. Nilikuja jana kwa mtumishi, leo nimeona nina nafuu, nimefika hapa.
Amina, barikiwe. Amina. Tena wewe dada hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Beatrice Njau.
Amina, karibu sana.
Naitwa Zawadi. Mimi ndugu yake Jimmy.
Okay, barikiwe sana. Basi tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo. Bwana Yesu, pokea heshima kwa ajili ya rehema zako. Asante Baba wa neema, kwa jina lako takatifu, amina. Basi ushuhuda huo. Ndio, karibu.
Wateule wa Mungu, Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana Yesu amenitendea mambo mengi ya ajabu. Nimeanza kuja Jumamosi hapa na mtoto wangu alikuwa hana kazi, yupo yupo tu, ana mke anapata shida na maisha. Lakini Jumanne nikaja, nabii akaniombea, akaniambia mtoto wako atapata kazi hivi karibuni. Kweli jana amepigiwa simu na yule bosi wake, sasa hivi yuko kwenye gari anaenda Dar es Salaam kuendelea na kazi. Namtukuza Mungu. Namtukuza Mungu, namshukuru kwa mengi aliyonitendea. Naomba azidi kuniendeleza na mazuri haya.
Mungu akubariki. Wakati unaongea naliona natazama kitu kama kitanzi kinakuja mbele yako. Kuna wakati ulikata tamaa ya maisha kabisa, ukaona bora ufe. Bwana asema hivi, hutakufa na watoto wako watakuhudumia. Barikiwe na Mungu. Amina. Amina. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee namshukuru sana Mungu.
Kwa ajili ya makubwa ambayo anaendelea kunitendea kila siku, kila kukicha, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni. Juzi hapo kati mume wangu alikuwa ana pikipiki. Hali ilikuwa imeshuka kidogo, ilikuwa ngumu kidogo. Mazingira yalikuwa kama vile yameshuka, japo hatujawahi kulala na njaa. Mungu hajatuacha, kuna namna alikuwa anainua tu watu. Yaani kuna namna tu alikuwa anafanya. Mume wangu alikuwa hana kazi, alikuwa tu yuko hapo ndani na kazi zenyewe sasa hivi zimekuwa ngumu. Lakini jana amekaa kama wiki hivi na kama siku kadhaa. Lakini unabii ulikuwa unasema tu atapata pikipiki, atapata pikipiki. Juzi nimetoka kanisani, sikuwa na hili na lile, kama sikosei ni juzi. Kuna pikipiki alikuwa anazipata tu day, mtu anaweza kampa sasa hivi akamwambia endesha mpaka baadaye utanipa kiasi kadhaa na wewe utachukua kiasi kadhaa. Yaani kuna wakati alikuwa anaomba Mungu apate hata aendeshe tu apate 1000 alete nyumbani tupate kula. Juzi nimeenda nyumbani akaniambia kuna mtu alikuwa ananiambia alikuwa anataka kusafiri anaelekea Dar. Lakini hiyo pikipiki akasema pikipiki yangu nakuachia uendeshe endeshe mpaka nirudi kwenye safari yangu ndo nitaichukua, ila kuna mtu nitakuelekeza utakuwa unampa 5,000. Kiukweli nimeshangaa sana, nikamshukuru sana Mungu kwa sababu walikuwepo wengi tu vijana ambao labda wangepata hiyo pikipiki, labda kulikuwa na namna tu ambayo yani tungekuwa tu bado tunaendelea kusota, lakini akapewa yeye hiyo pikipiki, akasema huyo mtu tu akaniachia, akaniambia naenda Dar, nikirudi subiri mpaka nirudi, wewe endelea kuendesha endesha hiyo too itakusaidia. Kuna mtu utakuelekeza utakuwa unampa 5,000. Hiyo too inatusaidia sasa hivi, na ndoo inaleta chakula, ndoo inaleta kila kitu hapo ndani, kwa sababu hali ilikuwa ngumu sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni njia zake hizo, na shukrani yake ya pikipiki hiyo nimeileta.
Mungu akubariki dada yetu. Lakini Mungu ananiambia hapa, kwa sababu mliheshimu hicho kidogo ambacho yeye Bwana ananiambia pikipiki mpya kama alivyosema inakuja. Yes, inarekodiwa hapa. Sawa eh? Yes. Mnakumbuka huyu ndugu ilikuwa lini tunamalizia huduma hapa? Ilikuwa juzi. Pikipiki amepata lini?
Amepata juzi, yani kama jana yake alikuwa amepewa, alafu kesho yake ndo akaambiwa na kukabidhi, maana mimi naenda Dar.
Yes. Okay, ni Mungu mashauri. Sawa eh? Lakini nimeiona pikipiki mpya katika ono la Bwana. Mpya atapata.
Japo hayo majibu mtumishi samahani.
Ndio.
Hayo majibu baada ya hizo taarifa zilikuja baada ya yeye ule usiku alipokuja hapa, ukamwambia, nikasema kuna mtu akaja hapa mbele, ukasema miguu yake imefunguliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Hayo majibu mimi nilikuwa sina. Baada ya wewe kutoka kusema hivyo kutoka nyumbani, ndo baadaye ananipa majibu, ananiambia pikipiki nimeambiwa nikae nayo mpaka mtu arudi kwenye safari.
Ndio.
Nikamwambia labda ni kwa sababu nabii ametoa unabii pale akakwambia umefunguliwa miguu, mbona hicho kitu kilikuwa hakipo na ile pikipiki ulikuwa nayo?
Mungu awabariki. Kwa sababu niliona miguu yake imefungwa kama mnafahamu mlango eh? Zile kufuli. Yes, nikaona Bwana anafungua. Sawa. Imerekodiwa. Pikipiki mpya. Yes. Imekwisha kuwa. Kama huyu mama ilirekodiwa. Hizi zote zitakuwa revealed, sawa eh? Sasa tunazo. Mama alipewa unabii ikatimia. Amina. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili yenu pia. Namshukuru Mungu kwa maana kuna siku mama alikuwa ametoka sokoni siku ya Jumatano, wakati anakuja nyumbani ilikuwa saa 4 usiku, akapanda toyo. Hiyo toyo waliopanda walivyofika njiani wakaanguka. Hiyo toyo ikatoka tairi, lakini bahati nzuri wote waliamka wote salama. Hamna aliyevunjika wala aliyeumia. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa maana amemponya na amefika salama. Kingine, siku hiyo ya Jumatano alivyofika nyumbani usiku hajaweza kula, akaniambia anaumwa sana. Siku ya Alhamisi akaniambia mwanangu naumwa, siwezi hata chochote. Nikamwambia hamna shida mama, utapona. Lakini mimi pia nikawa ninaumwa. Nikasema sasa Mungu nitafanyaje? Mimi nataka niende kanisani maombi jioni. Nikiumwa sitaweza kwenda. Naomba tu niruhusu niende. Ikafika ile jioni, Ikawa nafasi hamna. Baba akaniambia huwezi kwenda sasa hivi kwa maana unatakiwa upeleke maziwa. Nikamwambia baba ni sawa, sijakataa. Ikabidi nitoke. Nikamwambia Mungu, ikiwa wewe ndio uliyetuumba, uliyeumba vitu vyote, naomba unipe ruhusa niende. Ghafla baba akaniambia ni sawa uonavyo. Nikapata ruhusa nikaja. Baadaye nikamwambia mtumishi, nimemwacha mama nyumbani anaumwa, yuko hai sawa sawa na mtoto aliyelazwa siku ile hospitalini, ndivyo anavyoumwa yeye. Akaniambia haina shida, Mungu amekwisha kumponya. Nikamwambia sawa, namshukuru Mungu. Akaniambia nenda ukamtukuze Mungu. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama, mtumishi ameniambia Mungu amekwisha kukuponya. Mama akaniambia nalipokea hilo. Ile nimefika tu, kwa maana nilikuwa yani hakai kitandani, ni anatapika, ni anaharisha, saa zote anashuka. Lakini nimefika tu, nilivyomwambia hivyo, mama hakushuka tena wala hakutapika tena. Kesho yake akaamka. Kwa hiyo namshukuru Mungu amemponya mama yangu, sasa hivi ni mzima. Kingine namshukuru Mungu, kuna siku nilikuja mahali hapa, mtumishi akaniambia kuna hatua naiona, kuna mafanikio atakuja. Kasema Mungu nakushukuru kwa maana ni wewe umesema utatenda. Nikaenda nyumbani, nikarudi siku ya Jumapili. Jumapili mtumishi akasema kuna unabii ulitolewa, kila mtu aliyekuja na hisi anaukumbuka. Walisema kuwa inapaswa mtu anunue solar power kutokana tunakoenda umeme itakuwa shida. Nikaenda nyumbani nikamwambia mama, wewe unafikiria kuweka umeme, lakini mimi ninachokuambia ni hivi, mtumishi amesema bora mtu aweke umeme, aweke solar power. Akaniambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu hali yao itabadilika. Akaniambia ni sawa, lakini tutapataje? Nikamwambia Mungu atajua itakavyokuwa, ili mradi wewe upokee huo unabii jinsi ulivyosema. Akasema ni sawa. Tukakaa hiyo siku ya Jumapili mpaka Jumanne nilikuja mahali hapa pia. Nikarudi nyumbani. Ile Jumanne nimetoka tu hapa, nimefika nyumbani, akaniambia mwanangu, kesho nataka sola ifungwe, haijalishi ni ya mkopo, tutalipa hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini namshukuru Mungu kwa maana siku hiyo ya Jumanne usiku tukalala, lakini akiwa anasumbuka kutafuta mtu atakayeleta hiyo sola. Jumanne asubuhi akapiga simu, hiyo sola ikaletwa na ikafungwa. Jana saa 7 imeshafungwa na kila kitu kimewekwa. Kwa hiyo saa hii tuna sola tayari. Ninamshukuru Mungu ataleta zaidi kwa ajili ya hili. Yeye ndiye aliyesema. Namshukuru Mungu sana. Hakuna wa kufananishwa naye, ni yeye peke yake. Asante Bwana Yesu.
Tumtukuze Bwana kwa ajili ya jambo hilo. Sasa nisikilize dada, yanakuja mengi, sawa eh? Yes, mengi yatakuja kwako. Lakini lingine ambayo Yesu ananiambia nikwambie, sasa ataleta mawasiliano ya kiroho kati yako wewe na Mungu, ili uwe na ushahidi wa kutosha. Yes, barikiwa sana. Imekuwa. Amina. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe wateule. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tuko na afya njema na familia yangu. Nakumbuka hapa siku mbili tatu watoto wangu wote wawili walikuwa wanaumwa, nikamshirikisha mtumishi, mtumishi akaniambia Bwana amewaponya. Watoto wangu sasa hivi ni wazima wote wamepona, hivyo namshuhudia Mungu, nasema asante sana.
Mungu akubariki sana dada yetu kwa neema hiyo. Tunamtukuza Bwana. Bwana asante kwa ajili ya uponyaji. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru sana Mungu, nilikuwa na tatizo la mgongo kuanzia 2017. Juzi nimekuja hapa hivi, mtumishi akaniambia umepona. Nilivyoondoka hapa hivi, nilikuwa sijisikii vibaya kama kipindi cha nyuma. Nikaacha kumeza vile vidonge nilivyokuwa natumia kuanzia 2017. Juzi nikaambiwa nikachome sindano, sikurudi tena kwenye sindano mpaka sasa hivi mimi naendelea vizuri. Namshukuru sana Mungu.
Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya neema. Mama aliyekuwa anateseka kutoka mwaka 2017, leo Yesu amemponya. Hakumpa mafuta, hakumwambia amchaji hela. Yesu tu aliamua tu kusema pasipo shaka yote, Yesu akatimiza. Huyu ni Yesu ambaye tunazungumza habari zake. Ni Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, mwamba, mwamba mgumu. Mlipata zaidi? Mwamba, mwamba mgumu. Mwamba, mwamba mgumu. Ndio. Karibu ndugu yangu.
Wateule, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi na ameniwezesha leo kusimama mbele yenu. Ninamshuhudia Mungu kama wiki kadhaa hivi nyuma ilikuwa afya yangu kidogo haikuwa nzuri. Kuna jambo lilikuwa linanisumbua sana. Nilikuwa nikitapika mara kwa mara, ilifika mahali mpaka nilikuwa nikitapika damu. Lakini siku hizi kama 4 hivi nikiwa nyumbani, mtumishi akaniambia Mungu amekuondolea hiyo shida, hilo tatizo hautalisikia tena. Kama Jumapili mlikuwa mnasikiliza kwa makini hapa, akaniambia usinunue nunue vitu barabarani, miogo au nini. Kwa hiyo baada ya lile jambo nikarudi nyumbani kesho yake ile hali ikawa kama inajirudia tena. Asubuhi akapata ufunuo, Mungu akampa ufunuo, akaniambia mke wangu, hii hali ni shetani. Kwa hiyo kuanzia leo Mungu amemfukuza kwenye maisha yako. Na kuanzia siku hiyo mpaka leo ile hali sijaiona tena. Namshukuru Mungu maana hata naweza kunywa hata maji sasa hivi.
Tunamtukuza Yesu kwa ajili ya kazi hiyo. Siku kadhaa niliona katika ono kwa njia ya ndoto usiku. Naona anatapika damu. Umenipata vizuri? Sana. Lakini baadaye Mungu akanipa neema kujua tatizo lilikuwa ni. Ndio maana huwa anawaambia msinunue vitu ovyo ovyo barabarani. Sawa teule? Yes, msinunue ovyo ovyo. Nunueni kwa watu ambao mnawafahamu. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo ni Mungu wetu mashuhuri, tunamshukuru kwa ajili ya neema hiyo. Na wewe una ushuhuda? Okay, karibu.
Haleluya. Mungu awabariki. Mbarikiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu, kuna hatua ya kihuduma amenipeleka sasa. Niko tofauti na kipindi kingine cha nyuma. Namshukuru Bwana, hii wiki iliyopita wako ndugu walikuwa na shida mbalimbali, basi wakafika pale, wengine pale kwangu. Kuna ndugu alikuwa anaumwa sana, kifua kimembana mpaka sauti ilikuwa haitoki. Alipofika pale kwangu nikamwambia, Bwana asema hutasikia hiyo hali tena kuanzia sasa hivi. Namshukuru Mungu, yule ndugu pale pale nilipomtamkia, baada ya masaa mangapi mbele, ile hali ikamwachia na sauti ikatoka, kubanwa kifua kukaondoka. Nikamtukuza Bwana na alikuja akamshuhudia Bwana. Lakini pia yuko ndugu yangu mwingine, yuko maji ya chai, akaniambia, ndugu yangu, naomba unisaidie 5,000. Nikamwambia, ndugu yangu, kwa kweli sina. Kwani ulikuwa una tatizo gani? Akaniambia, kuna mtoto wangu nyumbani kule anaumwa, hivyo nilikuwa naomba niongezee ili niitume ili apelekwe hospitalini. Nikamuuliza tatizo ni nini? Akasema anaumwa sana, yani kwa ujumla kifua kimembana, homa kali na mafua makali, kwa hiyo kwa jumla hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo nilitamani apelekwe wapi? Hospitalini. Nikamwambia, ndugu yangu, kwa kweli hela sina, ila nikutoe shaka, Bwana asema huyo mtoto anapona. Kwa hiyo hata usiwaze tena biashara za hospitalini na dawa. Kukaa nikamwambia, sasa we tulia kama nusu saa, alafu wapigie waulize mtoto anaendeleaje. Ndugu yule akatulia. Baada ya nusu saa akapiga simu, haya, vipi mama, mtoto anaendeleaje? Mke wake akamwambia kapona, hana haja ya kwenda hospitalini. Kwa hiyo nikamtukuza Bwana kwa ajili hiyo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kiwango kingine cha kuhubiri, kwa sababu wako watu tulikuwa tunapambana sana kwenye hii injili. Naona maajabu ya ajabu kwa kutokea. Nikizungumza kitu kinakuwa na nguvu ya ajabu mpaka mtu anashindwa cha kuzungumza, mpaka wale wabishi wanakimbia wenyewe wananiambia, ise ndugu Gaspar, nini kilikutokea? Kama ni kusoma Biblia, hakika umeisoma na imekuvaa kweli kweli. Kwa namtukuza Mungu kwa kiwango kingine cha huduma amenipa. Amen.
Mungu atukuzwe kwa neema hiyo. Kama mnakumbuka, niliwahi kutoa unabii, nimwambie Bwana sema hivi, utaanza kutabiri. Mnakumbuka? Huyu ni Yesu akisema amesema. Mlipata zuri? Yes, akisema atasema. Mlipata zuri? Kwa hiyo hata nyinyi watenda kazi wengine, nyinyi tulieni. Mlipata zuri? Tulia tu, utaelewa mahesabu. Mlipata zuri? Utaelewa mahesabu. Utatabiri na itakuwa. Yes, utasema itakuwa. Ni Yesu tunazungumza habari zake. Mwamba mashuhuri, mwamba mkuu, Mnapata vizuri? Mnaelewa wateule? Kwa hiyo watenda kazi, chukueni reference hii, sawa eh? Yesu alisema imekuwa. Kuna wengine Mungu alitabiri kwamba mtasikia Mungu akisema imekuwa. Mnapata vizuri? Yes. Mnanikumbuka? Mnakumbuka? Elisha unakumbuka? Yes. Mesha kiko wapi? Unakumbuka? Mungu alisema, wakaanza kusikia Mungu akisema. Shikeni hizi kwa sababu ni Yesu. Mnapata vizuri? Ni mwamba mashuhuri. Mwamba mashuhuri. Sasa kwa sababu umeheshimu hatua ambazo Bwana amekupa katika ufunuo. Mnapata vizuri? Niliwahi kukuambia ujumbe huu tunahubiri hapa ni moto lao. Ukihubiri hakuna mtu anaweza kuushinda. Yaani ukiupeleka kwa usahihi hakuna mtu anaweza kuushinda. Ni moto lao. Kwa tunamtukuza Mungu mashuhuri. Namuona Yesu ananiambia, mwambie aniheshimu, sawa eh? Yes. Kwa sababu ni yeye, na ujue kanuni za utumishi. Yesu akifanya ni Yesu amefanya, sio mtu. Umenipata vizuri? Yes. Huyu ni Yesu mashuhuri. Kwa hiyo ananiambia ameongeza hatua nyingine ya kipawa. Sawa? Yes. Sasa utapata ufunuo wa wazi wazi. Natabiri tena hapa, ufunuo wa wazi wazi. Umenipata vizuri? Utakuja wazi wazi. Kama unavyoona ninavyofanya hapa, Bwana asema hivi, hesabu zitakuja. Na tunataka watu watenda kazi iwe hivyo. Iwe hivyo ili muweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Wateule umenipata vizuri? Ndio, karibu. Mwingine.
Amina. Mungu awabariki. Mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni Jumanne, mtumishi alikuwa ametabiri hapa hivi, akaniuliza Mungu, kwa nini si wahubiri wanafunzi wenzangu shuleni? Akasema hapa hivi kinywa kimefunguliwa kwa hiyo kazi. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu jana tu nilishaanza kuwahubiria wanafunzi wenzangu darasani. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana.
Sikiliza. Wakati umekaa hapa nikamwona Yesu ametokea, alafu akavaa viatu vyako. Akaniambia nimekuja nijidhihirishe kwake. Itatokea. Sasa sio tu kuhubiri, utakuwa unatoa unabii. Yes. Utashangaa tu ono linakuja, unaambia Bwana sema 1 2 3. Itatokea. Tumeirekodi. Tumerekodi bila shaka yote. Naonyesha Bwana, ndugu yangu, hiyo simu yako hiyo. Naona wachawi wanajaribu kufunga. Inasema huyu bwana anatabiri tabiri sana huyu, ngoja tufunge. Na mimi nafungua. Yes. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Huyu ni nani? Ni Yesu. Nisikilizeni wateule, hakuna ugonjwa wa kibiolojia, hakuna tatizo lolote la kibiolojia, hakuna tatizo lolote la kichawi, hakuna lolote ambayo Yesu hatafanya. Sawa eh? Hatafanya kuelekea wakati huu. Yesu ataondoa kila kitu. Juzi mliona wengine wanapewa mioyo, moyo mpya. Sawa eh? Atafanya vitu vya ajabu kuelekea siku za mwisho. Mmenipata vizuri? Ili unajua kwa nini njoo kwa Gaspar? Kwa nini anainua vijana kama hawa? Ili nyinyi mjue kwamba yani sio mtu bali ni Roho wa Mungu. Elisha njoo. Huyu siku alisema kwamba ameanza kusikia sauti ya Mungu na akatoa unabii. Sawa eh? Mmenipata vizuri? Sio mtu bali nani? Ni Mungu. Sio mtu bali ni Mungu. Mmenipata vizuri? Na nyinyi watendakazi mjue mnatafutwa kweli kweli. Wanajua huu moto ukishatulia, yani huu moto ukijaa huku, ukijaa kwa watendakazi, alafu wakaanza kufumuka sasa kwenda kwenye majukumu huko. Mmenipata vizuri? Wengine hapa baada ya miaka 6, wengine baada ya miaka 3, wengine baada ya miaka 4 watatoka kwenda kufanya vitu vya ajabu. Hicho ndicho hawakitaki. Ndio maana nyinyi mnatafutwa usiku na mchana. Lazima wewe uende kwa kuweka alama. Ukiona kuna kitu kinatokea cha uvivu, lazima ukitafuta hiyo kitu katika ulimwengu wa roho, ujue namna ya kushughulikia. Hasa hii pamoja na waombaji, pamoja na waimbaji.
Mmenipata vizuri? Lazima muende kwa kuweka alama. Sehemu yoyote yenye mafanikio hasa ya kiroho ya kweli, Ibilisi huwa hapendi. Huwa hapendi. Kwa hiyo wekeni alama. Mungu awabariki sana. Basi tumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neema.
Kwa sababu ni mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea ndani ya wiki 3 zilizopita. Nilisikia sauti ya nabii kwenye redio siku moja jioni nikiwa nimelala kitandani na mume wangu. Sasa bahati mbaya nzuri mpaka leo sijui hata ile sauti au ile redio niliyoisikiliza sijawahi kuisikia tena. Nilisikia siku hii, lakini kwa kusikiliza na kutendea kazi. Unajua neno natakiwa ulitendee. Kwa kutendea tu, kwa kweli nimemuona Mungu. Ninaomba niongee kwa kifupi, japo na ushuhuda mrefu mno, lakini niongee kwa kifupi sana ili tuokoe muda pia. Siku ya kama Jumanne tatu zimepita, nilikuja kwa nabii baada ya kumsikiliza kwenye redio, japo sijui hata redio gani niliyosikiliza. Mtaniandikia bwana, si unajua uzee nao. Kwa kweli nilikuwa na changamoto. Siku nilikuja nikaongea na nabii. Na namshukuru Mungu, nabii mimi nilijua nitamkuta ni mtu ambaye ataniongelesha maneno mengi, ataniambia mambo mengi, lakini cha kushangaza sivyo kama nilivyokuwa ninategemea. Nilikuja kwa nabii, nabii neno aliloniambia ni moja tu, kwamba Yesu amekufungua. Japo kibinadamu ni ngumu kuamini, lakini niliamini kwa sababu aliniambia wapigie hata watoto wako waambie Yesu amekufungua. Ni kweli namshukuru Mungu. Nilipoondoka nilikuwa na changamoto moja kubwa sana ambayo siku hata anamueleza nabii, ananiambia kwamba Yesu atafanya. Niliona kama vile nabii ananitania, lakini niliamini, pamoja na kwamba niliona, lakini niliamini. Nilipotoka kwa nabii au nilipofika kwa nabii, nilimueleza changamoto moja, nikamwambia nabii, mimi nilikuwa na biashara kubwa, lakini biashara yangu imekwisha. Nilikuwa na magari, magari nimeuza. Nilikuwa na nyumba, nyumba nimeuza. Hata inayokaa nabii ninauza. Nina makesi mahakamani ya madai na sijui nitaendaje au nitatokaje. Lakini nabii aliendelea kuniambia Yesu anaweza, tena amekufungua. Basi nikamwambia nabii hivi, kama kwa mfano kama leo unavyoniona hapa nabii, nimepata oda ya mbao, kuna mtu amenipa oda, lakini sijui hata hela ya kununua hizo mbao napata wapi. Nabii alichoniambia, aliniambia hizo hela utapata. Nikarudi tena kumwambia, lakini nabii, kuna mtu ambaye aliniahidi kwamba ataniletea mbao lakini haniletei, hata nikimpigia simu hapokei. Nabii aliniambia atapokea na mbao atakuletea. Kwa kweli niliamini. Nilipotoka kwa nabii, nilipofika nyumbani, nilienda kwanza ofisini kabla sijafika nyumbani. Nilipitia ofisini kwangu. Nikiwa pale ofisini nikamkuta mume wangu. Akaniambia, mama, yule jamaa aliyekuwa apokei simu kwamba atatuletea hizo mbao ili tuweze kumpa huyu anayehitaji mbao, amesema kwamba atanipigia sio muda. Nikamuuliza amepokea? Akaniambia yeye amepokea simu. Nikamuuliza, na baada ya kupokea amesema atakuja, na anakuja kujaje sasa? Baba akaniambia sijui, ngoja tumsubirie aje. Nikamwambia lakini baba, leo nimetoka kwa nabii. Naona yule nabii basi anaongea ukweli. Na yeye akaniambia yeye ndio maana nilikwambia nenda. Basi baada ya muda mchache kama lisali moja, yule kaka alitokea, kwa sababu ni mbaba, ni mkaka tu, sio mtu mzima sana, ni mkaka. Alitokea akasema, kwani mlikuwa mna oda ya mbao ngapi?
Nikamwambia nina oda ya mbao 800 na hapa nilipo sina hela na milioni 1 tu, na sijui hiyo nyingine utanisaidiaje. Alichoniambia akaniambia basi hamna shida, wewe sema tu unavyotaka tutafanya. Lakini pale pale wazo likanijia tena, hivi nikimwambia huyu aende akalete huo mzigo si atanizubaisha zubaisha? Nikamwambia unaonaje ukaenda na baba mkaenda kuandaa, si West Kilimanjaro hapo si jirani tu. Akaniambia basi mama, inawezekana. Nikamwambia kwa kuwa muda umeenda, basi tunaomba mzee aje kesho asubuhi. Akaniambia inawezekana. Sasa kitendawili sasa kimekuja, sawa, milioni tunayo. Je, hela ya gari utaipata wapi? Lakini hapo kumbuka, nabii alishaniambia Yesu amekufungua. Wakati tuna wazawaza na baba, yule mwenye mbao akanipigia simu, akakuta mimi simu yangu kidogo ilikuwa biza, akapiga kwa mzee. Akamwambia mzee, naomba akaunti namba yako nikutumie pesa, kiasi cha pesa cha kuandaa mbao. Mzee akamwambia sawa. Lakini pale pale kama dakika 5 tena, wakati tunataka tupige hesabu, akapiga simu. Mimi naomba mnipe hesabu ya hizo mbao, gari pamoja na usafiri, kwa sababu mbao zenyewe nataka ziende Moshi. Kwa hiyo nataka mnipe mahesabu yote, mnitumie hela, mnitumie kwenye mahesabu, mnitumie kwenye simu, alafu mnitumie na akaunti, mimi nitaweka hela. Kwa kweli nilimuona Mungu, kwa sababu huyo kijana hatukumfahamu, ni mtu tu alitokea. Tulipotuma alitutumia hela. Tena akasema ninatuma na ya zaidi ibaki ili isije kapelea wakati napakia mzigo. Kwa kweli nilimshukuru Mungu mno. Kwanza nilikaa nikalia, nikamwambia Mungu, hata mimi niliyeaibika namna hii umeniona, kweli wewe ni Mungu. Na nilifurahi kiasi kwamba sijui nisemeje. Yapo mambo mengi mengi ambayo naitaka niongea, lakini kwa leo naomba hebu niishie kwenye ushuhuda huu kwamba nabii akisema hebu libebe. Maana kwangu alisema nikalibeba, na kweli nimeona. Asanteni.
Tunamtukuza Yesu mashuhuri. Unabii ni Mungu huwa anatumia kinywa cha mtu kusema. Mama yule alipokuja ofisini, kwanza alinipigia simu siku ile ya tumetoka redioni. Kipindi kile wakati kipindi kinaanza saa 4 kwenda saa 5, mnakumbuka eh? Yesu akanipigia simu. Aliponipigia simu basi nikamwambia basi njoo ofisi. Kapanga kaja ofisini. Alipokuja nikaona, nasema naona Yesu anampa hela. Kwa kazi yangu mimi ni kusema Yesu anachotaka. Kwa hiyo ni Yesu Mungu mashuhuri. Anaweza kusema na anaweza kutekeleza. Ulipata vizuri. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo. Sawa eh? La pili, mama, naonyeshwa na Bwana. Ananiambia niseme tena. Bwana asema hivi, madeni yote yatafutika moja baada ya jingine kwa njia usizozijua. Yes. Sawa eh? Na lile ulionipigia simu juzi ile, sawa eh? Namuona Yesu amefungua. Kwa njia gani? Mwachie Bwana. Namuona Yesu Mungu mashuhuri. Umenipata vizuri? Yuko mama mmoja alikuwa anauziwa nyumba yake. Nafikiri yuko Ngulelo hapo. Kwa wakati ule tuko mlimani. Kwa nikamwambia njoo. Wakati ule si hatuna ofisi. Nikamuita pale hotelini pale. Nikamwambia njoo. Nilikuwa nafikiri na John. Yes. Tuko pale, nikamwambia okay mama kaa hapa. Unasemaje? Anaeleza, nikamwambia Bwana sema hivi, kesi yako imefutwa kwa njia ambazo hutazijua. Basi hakunielewa. Mama kaenda. Sasa ile familia ina migogoro. Kwa hiyo mtoto, yani mume wake yuko kwenye boma la familia. Si unajua huwa wanapeana eneo wewe eneo lako hili, kajenga nyumba. Benki inataka kuuza ile nyumba. Nikamwambia sikiliza mama, benki haiwezi kuuzwa. Benki haiwezi kuuza. Akanipigia simu akaniambia leo hii ndo wamekuja kabisa na nani wanapiga kelele kabisa kwamba sasa nyumba ina. Nikamwambia sikiliza mama, nyumba haiuzwi.
Unajua kilichotokea? Ukoo ambao hawaelewani, yaani kama hapa ndio boma, yaani watu hawaelewani, boma moja lakini hawaelewani. Kwa kushangaza, Yesu akainua watu ndani ya boma lile lile, wakasema haiwezekani nyumba ya boma iuzwe. Ehe, tunafanyaje? Bwana wewe una shilingi ngapi? Ah, mimi nitatoa kiasi fulani, wewe utatoa kiasi fulani, wewe jamani twende tukakope sehemu fulani. Wakakopa nyumba, wakaenda wakalipa na nyumba haikuuzwa. Kwa njia ambazo yule mama, yani familia ambao wote ni maadui, ndio walikuja kuwa wema, nyumba haikuuzwa. Hapo akamwambia ndugu yake, nyumba hii hapo, endelea na maisha. Huyu ni Yesu. Alafu Yesu yuko hivi, wakati Yesu anatoa unabii, usitafute njia yako. Wewe subiri Yesu atumie njia yake, hata ya adui wako Yesu anaweza kumtumia kutatua shida yako. Umeelewa vizuri hapo? Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Kwa hiyo unachotakiwa shika kile Yesu alichosema. Akisema hivi, baki hivyo. Wewe mwambie Bwana wewe waweza. Yes. Umeelewa vizuri? Yes. Mama, ulikuwa unanyemelewa na sukari, su pressure, su nini. Namuona Yesu amechukua moyo wako, anasema moyo wake nao hakuna pressure, kuna nini, nimeingia mwenyewe, nashughulikia mwenyewe. Na nilikupa unabii, nilikwambia hivi, mtaji wako utafika milioni 300 pale uliposema. Yes. Na kila haki uliopoteza itarudi. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Ananiambia mimi ni Mungu mkuu. Yuko hapa. Yaani mimi naongea na mic hivi, nikamwona Yesu katokana na mic ya. Ananiambia mimi ni Mungu mkuu. Yes. Mama, imeisha hiyo. Mwamba mashuhuri Yesu. Imekuwa. Sasa namuona Yesu anafunga vinywa waliokunenea mabaya. Naona vyote vinafungwa. Yesu anafunga, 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 anafunga kule Muriet kule, sawa? Funga kila mahali. Alafu utamuona mwamba mashuhuri Yesu atatokea, na wale wale wabaya wako waliokukimbia wengine watarudishwa na Yesu. Huyu ni Yesu. Sawa? Yesu, naona unatakaswa wewe, mume wako na familia pia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya fadhili zako Yesu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu mashuhuri Bwana. Tunapenda heshima yako Bwana na uaminifu wako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu. Pokea heshima mfalme, kwa jina la Yesu. Amina.